Feisal Salum Feitoto tayari na Yanga wamekubaliana. Kilichobaki sasa ni Yanga na Azam kukaa kwenye meza na kuzungumza kufikia makubaliano.
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambaye unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha 4, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
Wachambuzi wakasema Haji mara o Shalulile ni kampeni, mara o Shalulile hawezi kuja Yanga, Shalulile ni kampeni, Shalulile ni mchongo bwana. Hatimaye Peter Shalulile ndani ya ardhi ya Tanzania. Na moja ya vitu ambavyo vimefanyika baada ya kutua tu ni kufika kwenye makao makuu ya klabu. Jana kama sio juzi niliwaambia Peter Shalulile atatua Jangwani na atakuwepo siku ya wananchi. Finally leo usiku huu Peter Shalulile ametua Tanzania na yuko katika viunga vya Jangwani. Na moja ya vitu ambavyo Engineer Hersi amevizungumza leo wakati anampokea Peter Shalulile ni namna ambavyo ni kwa nini Peter Shalulile ameichagua Yanga, lakini ni kwa nini ameacha wote amekuja kucheza Yanga hususan timu ya Tanzania pia. Lakini pia akazungumza umuhimu wa Peter Shalulile kwa klabu za Tanzania, lakini pia kwa mpira wa Tanzania ukizingatia tunaelekea kwenye AFCON 2027. Ni moja ya vitu vichache ambavyo Engineer Hersi amevizungumza. Lakini sasa maswali ya watu wengi yanakuja, Peter Shalulile ataonyesha kile ambacho ametoka nacho Mamelodi kwa miaka mingi ambayo amekuwa akitumikia Mamelodi, amekuwa mchezaji bora akiwa Mamelodi, lakini pia amekuwa mchezaji bora akiwa kwenye timu yake ya taifa ya Namibia. Ataendelea kuitumikia ama ataendelea kuonyesha makali kama ambavyo amekuwa akionyesha kwenye timu yake na lakini pia kwenye taifa lake, ataonyesha yale ambayo alikuwa anaonyesha akiwa na timu ya taifa ya Namibia, lakini pia akiwa na timu ya Mamelodi. Hilo ndio swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza na wengi wamekuwa wakiuliza, lakini mwenyewe amezungumza, amemshukuru Engineer Hersi, lakini pia amemshukuru GSM kwa kumuona na kuona kwamba anafaa kuja kucheza katika timu ya Tanzania, especially timu ya Dar es Salaam Young African. Yanga wanaendelea kujiimarisha na Yanga wanaonyesha urijendi wao, lakini pia ukubwa wao katika Afrika, lakini pia kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya. Sasa Yanga wanasema bado hawajamaliza, bado wana usajili, na kinachozungumzwa sasa hivi ni juu ya Feisal Salum Feitoto, kwamba tayari mazungumzo ya awali na Yanga yamekamilika. Yaani ni kwamba Feisal Salum Feitoto tayari na Yanga wamekubaliana. Kilichobaki sasa ni Yanga na Azam kukaa kwenye meza na kuzungumza kufikia makubaliano ya kumpata Feisal Salum Feitoto. Lakini mpaka sasa so far kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba Feisal tayari amekubaliana na Yanga na Yanga wako tayari kugonga hodi Kwenye milango ya Azam kumpata Feisal Salum Feitoto. Je, sasa swali linakuja, Azam watakubali kumwachia Feitoto kwa msimu huu ambao umebaki? Kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza Feisal hajasaini mkataba na Azam. Mpaka sasa Feisal hajasaini mkataba na Azam, lakini Feisal mkataba wake unaisha, ana kama msimu mmoja tu mkataba wake unaisha. Azam watakubali kumuuza Feisal ama Azam watakubali Feisal, watagoma ili Feisal amalize mkataba aondoke kama free agent? Hilo ndio swali kubwa. Lakini kama wataamua kumuuza ni kitita, watapata kitita kikubwa tu kwa Yanga. Lakini sio Yanga tu, hata Simba pia wana nia ya kumhitaji Feisal. Sasa swali linakuja, Yanga na Azam watakubaliana ama Feisal atavumilia kwa msimu ujao amalize mkataba wake ili aondoke kama free agent? Hilo ndio swali ambalo limekuwa likiumiza vichwa vya watu wengi, lakini watu wengi pia wamekuwa wana maswali ya namna hiyo kwamba ni kweli Feisal ataamua kuvumilia ama Yanga wataamua kuweka mapanga chini wasubiri, ama watanyanyua mapanga juu waingie wazungumze na Azam watoe hizo bii kadhaa ambazo wanahitaji. Azam wanahitaji chini, si chini ya bii mbili bii tatu kwa ajili ya kumwachia Feisal. Watakubali? Yanga wametoka kutoa kitita kwa Peter Shalulile zaidi ya bilioni 1 na watakubali kuingia mfukoni tena kumnunua Feisal? Lakini so far mpaka sasa tunavyozungumza, mazungumzo ya Feisal na Yanga yamekamilika. Feisal kama Feisal na Yanga, mazungumzo yamekamilika na wamekubaliana, na Feisal mwenyewe yuko tayari kwenda Yanga. Yeye mwenyewe Feisal yuko tayari kwenda Yanga. Lakini sasa swali linakuja, watakubaliana Yanga na Azam? Kocha Florent Ibenge anamhitaji Feisal hususan kuelekea katika mashindano ya kimataifa ambako anaenda kucheza mashindano ya shirikisho ama wanaenda kwenye mashindano ya shirikisho wakiingia katika stage ya pili, sio stage ya kwanza kama ambavyo wanaanza Simba na Yanga kwenye klabu bingwa. Kocha Florent Ibenge pale Azam, Feisal ni mmoja wa wachezaji wake tegemeo, atakubali kumwachia? Hilo ndio swali ambalo lipo. Mchezaji ambaye ni muhimu kama Feisal pale Azam, watakubali kuchukua kitita wamwachie Feisal? Lakini so far mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba mpango wa Yanga ni kugonga hodi Azam kwa ajili ya ishu ya dili la Feisal, na endapo Azam watakubali, basi huenda Feisal msimu huu wa 2026 2027 akawa mmoja wa wachezaji muhimu ambao watakipiga pale Jangwani. Lakini mpaka sasa mazungumzo ya Feisal na ya Yanga na Feisal wamezungumza na kuna dalili zozote mpaka sasa tunaweka 60 kwa 40 kwamba lolote linaweza likatokea. Endapo Azam watakubali kumwachia Feisal, maana yake msimu ujao Feisal atacheza Yanga, lakini endapo Azam ataamua kukaza, basi mkataba wa Feisal unaisha, ataenda kucheza Jangwani. Sasa piga mahesabu, una Yanga ambayo ina wachezaji kama Peter Shalulile, una Yanga ambayo ina Feisal Salum, una Yanga yenye kikosi bora. Hiyo Yanga itakuwa ni balaa. Yanga itakuwa ni balaa, yaani endapo tu watampata Feisal, endapo watampata Feisal, Yanga itakuwa ni ya moto sana, na dili lake liko open. Dili la Feisal kwenda Yanga liko open kabisa, na ni kitu ambacho kinawezekana, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari tu, yani kinachobaki tu ni Yanga kugonga hodi pale Azam na mambo yakawa vizuri, na lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likatokea kwa sababu mpira ni biashara, na kama mpira ni biashara, basi Simba, I mean Yanga anaweza akaingia mfukoni akatoa mzigo. Kama ameweza kutoa mzigo kwa Peter Shalulile, basi hata kwa Feisal inawezekana. Kwa hiyo tusubiri tu, chochote kinaweza kikatokea kwa sasa.
Chochote kinaweza kikatokea. Yanga wanaweza wakajibamiza kwa namna yoyote wakaingia mfukoni, kwa sababu Yanga anahitaji kufika fainali ya ligi kuu, klabu bingwa, lakini anahitaji kuchukua ligi kuu, anahitaji kumaintain status yake. Amepoteza kombe la NB na CRDB, anahitaji kurejesha, lakini pia anahitaji kuendelea kujitengenezea ufalme wake.